Quran imekuja kufarikisha baina alhaqi walbatil. Tabaraka alladhi nazzala alfurqan. Ama hujui kama inaitwa Furqan? Naam. Kwa hivyo haki ikija kusema wamekuja kuleta furqa, ni kweli wamekuja kufarikisha baina ya watu wa haki na watu wa batil. Hiyo ndio furqa iliyoletwa na Ahlus Sunna, kwa watu wajue hii ni haki na hii ni batil, na hiyo haina matatizo yote. Ndio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja kufarikisha baina ya haki na batil. Ama alikuja akasema basi kina Abu Jahal njoni pamoja jamaa, one love, one love jamaa. Tunaona sasa lugha za kejeli hizo. Nyinyi mko hivyo, mkiambiwa hii ni bid'a, hii ni sunna, one love jamaa, hii ni dini ya Allah. Qala Allah qala rasulu. Sisi si wale tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Sisi si hao, sisi tuna akili zetu, tunajua kuwa Mtume anasema wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Haya maneno Mtume sana mafarikisha umma, la, ni hali halisi ilivyo. Kwa sisi tutashikamana na wale waliokuwa katika nini? Katika haki. Shikamana haki, hata wakitukhalifu ulimwengu mzima, maadamu tumesimama katika upande wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujali. Simama wewe, sema wewe na mwingine, akimaliza kaya sema mwingine aseme. Sisi tuko katika safu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Basi hii ni uzushi, uzushi. Hii ni shirk, shirk. Hii ni sunna, sunna, tufuata.